Mungu anaonyesha kwamba kazi ya utume Muhammad duniani amekamilisha. Na baada ya tukio lile mtume aliishi siku 81 tu akafariki dunia. Unajifunza nini? Mtume anatuunganisha na nabii wa kwanza mwenye historia katika manabii wa Kiarabu, Nabii Allahi Swalehe, na ndiye nabii pekee mwenye asili ya Kiarabu aliyepitishwa kwake. Waliobaki wote pale mbele alikutana na manabii wanaotokana na taifa la Kibani Israel. Manabii wote unaoona pale alikwenda kukutana na manabii walio na tabia au ukoo wa Kibani Israel wanaotokana na wana wa Israeli, kwa sababu aliporuka Madina, alipopaa angani, alipoteremka, alishuka mahala panaitwa Shajarati Mum, mahali kwenye mti maalum, mti ambao Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam ndiyo alisemeshwa na Mwenyezi Mungu katika mti wa moto, katika bonde la Tua. Bonde hili, jangwa hili liko katika nchi ya Lebanon, mahala alipokuwa anaishi Nabii Allahi Swalehe, jangwa linalounganisha kati ya Lebanoni na Misri. Katika jangwa hili ndiyo mahala ambako Nabii Allahi Musa alisemezwa na Mwenyezi Mungu kutoka katika kijiti cha moto, kama Mwenyezi Mungu anavyoeleza katika surati Twaha sura ya 20 kuanzia aya ya 9 na kuendelea. Historia ya maisha ya Nabii Musa imewekwa pale. Ndugu zangu, akashuka hapa mahala ambako Musa alisemezwa kwenye kijiti cha moto. Muhammad akasali rakaa mbili. Alipomaliza, wakati amepanda angani, alimuuliza Jibril, Jibril alimuuliza Mtume sallam, unajua wapi uliposwali? Akamwambia sijui, sijui ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sijui ewe malaika wa Mwenyezi Mungu. Akamwambia hapa uliposali ni katika bonde la Tua, hapa ndio katika mti kaka yako Musa alisemeshwa na Mola wake kutumia kijiti cha moto. Waliporuka tena, walipotua, wakatua katika mlima Sinai, wakashuka katika mlima Sinai. Nabii Allahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashuka katika mlima Sinai, mahala ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alimsemeza Nabii Allahi Musa kwa sauti moja kwa moja na kumteremshia amri 10 za Mwenyezi Mungu katika mbao mbili za mawe. Hapa Mtume sallam alisemeshwa napo, na hapa alisali rakaa mbili Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza hapo akaruka tena akatua kituo cha 4 kinaitwa Baitulahamu, ama unaweza ukaitwa Bethlehemu, mji wa Bethlehemu au Baitulahamu. Kwa Kiarabu unaitwa Baitulahamu kwa Kiarabu. Kwa Kiaramu ambayo ndiyo lugha ya kina Bwana Yesu panaitwa Baitulehemu. Maana Bwana Yesu alizungumza lugha ya Kiaramu na Muhammad alizungumza lugha ya Kiarabu. Kuna Kiaramu na kuna Kiarabu. Lugha hizo mbili, Kiaramu na Kiarabu, ni lugha dada, kama vile unavyoona Kinyamwezi na Kisukuma, kama unavyoona Kizaramo na Kindengereko, kama unavyoona Kindengereko na Kimatumbi, ni lugha dada. Japo babu najua unashangilia mshashinda, una lolote. Kwa hiyo kuna kitu nataka ujifunze, kuna jambo nataka ujifunze. Bwana Mtume sasa akashuka kwenye sehemu inaitwa Baitulahamu au Bethlehemu, ndiyo mahala alipozaliwa Yesu, Nabii Isa alayhi salam. Na Bethlehem ya Yuda iko ina bichi ya bahari ya Sham, inapita pale Baitulaham au Bethlehem. Kwenye bichi ile ndiko Nabii Isa au Yesu alizaliwa. Bwana Yesu alizaliwa bichi. Ni maelezo mapana, yanahitaji mafundisho mapana. Aliporuka pale na mnyama buraku, Mtume akaenda akashushwa kituo cha 5 na cha mwisho, ambacho kituo hiki ni Jerusalem.
Aliposhuka Jerusalem, hapa ndiyo kwenye kituo chake cha mwisho, na hapa yako mambo kadhaa mtume alikutana nayo. La kwanza ni lile Mwenyezi Mungu anasema alladhi barakna linuriyahu min ayatina, msikiti ambao tumeubariki ili tukuonyeshe katika kudura zake. Mwenyezi Mungu anasema subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna linuriyahu min ayatina. Ile kauli ya kwamba linuriyahu, ili tukuoneshe katika kudura zetu, ili tukuonyeshe katika kudura zetu, katika yale yanayolizunguka, haulahu linuriyahu min ayatina, katika yale yanayozunguka msikiti wa Baitul Maqdis, ili tukuonyeshe katika kudura zetu. Ile haulahu, vile vinavyozunguka msikiti, mtume ndio alionyeshwa vitu saba. Katika msikiti huu ndio kuna kaburi ya Yohana Mbatizaji. Katika msikiti huu ndio kuna kaburi ya Zakaria babake Yohana Mbatizaji. Katika msikiti huu wamezikwa waja wema. Hata kaburi ya Mama Mariam haiko mbali na msikiti huu, iko hapa hapa katika jiji la Jerusalem. Na ndiyo maana unatakiwa utofautishe baina ya Uyahudi kabila na Uyahudi imani. Wako Mayahudi kikabila, lakini kwa imani walikuwa Waislamu. Na wako Mayahudi kikabila, lakini kiimani walikuwa Mayahudi, kwa sababu historia ya dini ya Kiyahudi inatokana na Musa Samiri, kwa tukio la wakati wa Nabii Allahi Musa mwaka 1514 BC, wakati Musa anakwenda kuchukua amri 10 za Mungu zilizo katika mbao mbili za mawe. Alipochelewa kwa siku 40 juu ya mlima, kuna mtu chini alikuwa anaitwa Musa Samiri, akatengeneza ndama wa shaba, akatengeneza ng'ombe wa shaba, mtoto wa ng'ombe wa shaba, alafu akawataka Mayahudi wamsujudie. Walipomsujudia mnyama huyu, waliposujudia sanamu hili, hawa watu wakawekwa alama na Mwenyezi Mungu. Baada ya Musa kuteremka, alipoona waasi wamegombana na Haruni na hawafuati aliyoyaacha Musa kwa Haruni, hili kundi likatengwa. Hata wakati wanasafiri nao, wanarudi nao Yerusalemu, makabila haya 12, wale waliokuwa Wayahudi katika imani walitengwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walitengwa. Na walipofika katika Yerusalemu, baada ya kuukomboa mji, walipoingia katika nchi ya Yerusalemu, kilichotokea, kundi hili la waasi likaenda hali wakaitwa watu wa Samiri, watu wa Musa Samiri, ambao leo wanaitwa Wasamaria. Mji wa Musa Samiri ndio katika Biblia unaona mji wa Samaria. Neno Samaria limetokana na Musa Samiri au Samiri, ndio neno Samaria. Na ndio maana Wasamaria wakawa hawapati uokovu wa kinabii. Soma katika ile kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 24 kuanzia aya 21. Mwanamke mmoja Mkananayo wa mipaka ile. Mipaka gani? Ni mipaka ya Samaria na Yerusalemu, mipaka ya Samaria na Mayahudi wa Yerusalemu. Alikuwa anaishi katika eneo hilo. Mwanamke huyo alipomuona Yesu alimwambia Bwana Yesu, Bwana unirehemu, mwanangu amepagawa sana na pepo, naomba umtibu. Yesu alijibu maneno haya, sikutumwa ila kwa wana wa Israeli. Huyu ni Msamaria, ni Myahudi, lakini kiimani hakuwa Muislamu, hakuwa imani ya dini ya Bwana Yesu. Yesu anamwambia sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Huyu mama kwa sababu alikuwa na imani ya unabii, japo kazaliwa kwenye mifupa ya washirikina, alimwambia Bwana Yesu, najua mimi sisi si Wayahudi, lakini hata mbwa hula makombo ya dondokayo mezani pa bwana zao. Yesu akamwambia, si vema kukichukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yule mama akasema, ni bora mimi mbwa, lakini siku zote mbwa wanakula vyakula kutoka mezani pa bwana zao.
Yesu akamwambia, imani yako imekuwa kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Kwa hiyo Wasamaria ni hao. Lakini kama utakumbuka, mwanamke mwingine Msamaria yule alikutana naye kwenye kisima cha maji. Bwana Yesu wakati anasafiri kwenye Yohana kule, Bwana Yesu wakati anasafiri alikutana na mama mmoja. Yule mama alikuwa anachota maji. Bwana Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Yule mama akamwambia, hapana, sisi Wayahudi na Wasamaria hatuchanganyikani. Yesu akamwambia, lau ungejua kuwa mimi nina maji ya uzima na nikikupa hutaona kiu wala kufa kamwe, ungenipa maji yako. Yule mwanamke alipogundua hilo akamuuliza, baba yetu aliabudu katika mlima ule, nanyi mwatuambia huko Yerusalemu ndipo patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, amin sadiki kwamba kuanzia sasa hamtamwabudu Baba katika mlima ule wala huko Yerusalemu, bali mtamwabudu Baba katika roho na kweli. Yule alikuwa ni Msamaria, ni Myahudi kiukabila, lakini kiimani hawakuwa pamoja na Bwana Yesu. Kwa hiyo Wayahudi wamegawika makundi mawili. Kuna Mayahudi wa kiimani ambao wanachanganya na ukabila, na kuna Mayahudi wa kikabila ambao hawachanganyiki kiimani. Na ndiyo maana mpaka kesho kutwa, pamoja na Yerusalemu kuwa ni mji mtakatifu, lakini Yerusalemu haumilikiwi na Wayahudi. Kama ulikuwa hujui, nataka nikupe hiyo. Kuna watu hata hawajuaji kama Yerusalemu haimilikiwi na Wayahudi. Yerusalemu haimilikiwi na Wayahudi. Mji mkuu wa Israeli unaitwa Tel Aviv. Sijui nimeeleweka hapa sawa sawa. Mji mkuu wa Israeli unaitwa Tel Aviv. Tel Aviv ndio mji mkuu wa Israeli. Kama Mayahudi wale wanafuata dini ya Musa na Yesu, kwa nini mji mkuu wao sio Israeli? Na hivi sasa Israeli anaimiliki nani? Israeli hivi sasa anaimiliki Mpalestina. Kwa hiyo kuna tofauti ya imani na kabila. Mayahudi wa kabila, Yerusalemu yote ni kwao, kwa sababu ni shamba la marehemu bibi yao, Bibi Sara, aliyolinunua mzee Ibrahim kwa lengo la kumzika mkewe Sara na mwanawe Isaka. Na kwa kuwa Yakobo ndio kazaa kizazi cha watoto 12, Wayahudi wana haki ya urithi katika Yerusalemu. Lakini kwa kuwa walimkosea Mungu na Mungu akawasambaratisha, haki ya umiliki ya mji akairudisha kwa Palestina ambao wamerudi kwenye dini ya manabii na mitume. Na ndio maana Yerusalemu inamilikiwa na wana wa Palestina, Waarabu. Na katu abadani Muisraeli hatoikamata Yerusalemu, kwa sababu hana haki na sifa za kuikamata. Muisraeli amepoteza sifa ya kuishika Yerusalemu. Sharti la kwanza, Muisraeli aishike Yerusalemu, atengue aya hii iliyomo ndani ya Qur'ani. Mungu anasema walan tardha anka alyahudi wala nasara hatta tattabia millatahum. Ili Myahudi atengue ahadi, aingie kwenye ahadi ya kuishika Yerusalemu, lazima Myahudi aukubali Uislamu kwanza kama wa Palestina, alafu ndio Mungu atammilikisha Jerusalem na ataumiliki Aqsa. Kwa sababu gani? Kwenye msikiti wa Aqsa au Masjidi la Aqsa au katika msikiti wa hekalu la Nabii Suleimani, pale kuna mili ya manabii. Mungu hawezi kukubali Mayahudi washenzi waliopo leo wakamiliki kaburi la Nabii Ibrahimu ambaye Mwenyezi Mungu anasema ni Khalili Rahmani, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Haiwezekani katu abadan. Mayahudi ni washenzi tu, hawawezi kumiliki makaburi ya watu watukufu kama Ibrahimu, hawawezi kumiliki makaburi ya watu watukufu kama Isaka, hawezi kumiliki makaburi ya watakatifu kama Zakaria, Yohana, hawezi kumiliki makaburi ya viumbe hawa. Hawa ni manabii wa Mungu watukufu. Mungu hawezi kuwaweka mikononi mwa washenzi Mayahudi hata kwa bahati mbaya. Kwa nini? Kwa sababu Mayahudi wameacha imani aliyokuja nayo Nabii Ibrahim, wakafomu imani mpya ya Musa Samiri.